Kama hutamleta this weekend, nakuja huko kumchukua. Ni sawa, acha nijue vile nitaacha nimedanganya huyu mzee ndio tuhepe.
Ni wako. Rĩu ye mwana ni ye wake, niĩ nĩ ndĩ waku.
Ah ah. Hambagia ũguo mũkanjia kwaria thikũ 2 ũguo.
Tuma kwa WhatsApp. Nani alikuwa amekwambia uende kwa WhatsApp yangu? Ulikuwa unaenda kufanya nini?
Usiniletee mambo yako tafadhali.
Ulikuwa unaenda kufanya nini?
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Excuse me, habari zenu?
Nzuri sana.
Naitwa Susan na leo niko kwa street, naomba if you guys you can subscribe to my YouTube channel. Hata mkiangalia huko mbele mtaona tuna record. Yes, naomba tu subscription hata kama ni moja, muone kazi yenye tunafanya. If you like it, you can refer us to your best friends.
Na mnajiita nani?
Suzy Vibes pale YouTube. Yes. Mnaona aje?
Itatu nini aje? Like tutakuwa na profit gani tukiwa full?
So ile profit yenye itakuwa juu niko kwa street kuuliza general questions juu tunachukua opinion polls. Kama sahi mam, economy inakupeleka aje side yako?
Enyewe si poa vile.
Si poa vile, kuna vile kuna mshike mshike pale na pale, si ndio? But we hope for the best. So hizo ndio maswali zenye tunaenda tukiuliza Wakenya, at least hata president wetu akisikia anajua ni nini anaweza fanya ama kubadilisha. So that's why we are recording, na hiyo post nikiweka YouTube watu wanaenda wana vote, yenye itachukua votes kubwa zinafika kwa mkubwa wetu. So that's why I'm asking you can subscribe at least.
Saizi mmefika subscribers wangapi?
Sasa unaona ukienda kwa YouTube utaona wenye tumefika sahi. We are almost 22,000.
Okay, umejaribu.
Na ni juu watu kama nyinyi, mtu anaona tu, ah, okay, ni mambo tu ya opinion ya vile country yetu iko, let me support this young lady, hivyo tu. Na mnakaa vizuri by the way. Ninyi ni brother na sister ama nyinyi ni couple?
Ah, si yaka.
You're a couple. Wacha tu niwaambie tu kweli. Mimi sikuwa nataka timu ya general question ni nini. So tuko kwa street looking for a couple and leo hii kuna mtoto ameamka asubuhi na good mood akasema, "Susan, I want to appreciate young couples na kuwazawadi a voucher of 10,000 Kenya shillings." So guys, you're a lucky winner. Yes. 10,000 Kenya shillings just for that couple peke yake.
Just hivyo hivyo tu.
Hivyo tu.
Yes. Mmezunguka tu hivi mnaona tu couple, young couple ndo mnawapea do.
Ah, fanya aje?
Nikipata nisikie nyinyi ni couple na wazawadi 10,000 hivyo bure.
Ah, si tupe basi.
So before niwapee, unaitwa nani?
Naitwa Man.
Nani?
Man Steve Man.
Steve Man. Man Steve and you?
Naitwa Miriam na my husband.
Your husband. So Miriam, naweza weka kamaiki kidogo to interact at least mwenye amepeana hii pesa ajue ni kina nani umechukua. Dakika tu 2. So Miriam and Man Steve. Mnakaa vizuri sana. Mlikuwa mnaenda wapi ama mnatoka wapi?
Auntie.
Shughuli ni za wapi?
Eh?
Mlikuwa mnaenda wapi?
Tuko tu mtaani hivi. Kutoka tu kijani.
Watoto tunatembea tu.
Mnatembea tu, imagine mmetokea mtembea tu hivyo mpewe 10,000. Tunaweza songa pale mbele.
Sawa.
Na kwani leo mliamka na Mungu gani? Mungu tu amewatumia Eh?
Mungu ametuamkia tu leo tu.
Na mmekataa kunisubscribe.
Hatuwezi kataa.
Haki mkienda nyumbani msubscribe.
Subscribe.
Sawa.
And you comment hapo chini. Suzy, these are the lucky winners wenye wamepata hiyo 10,000. Yeah, nataka tukae hapa.
Hapa hivi.
Hapa. Sawa.
And then you give that camera, tell people to subscribe kwa Suzy Vibes.
Sawa. Pale.
Yeah.
Subscribe kwa Suzy Vibes.
YouTube channel.
YouTube.
Na anafanya kazi mzuri.
Nzuri 10K.
Nafanya kazi nzuri.
Imagine jioni mkienda mtajipata kwa TV. Ushajiona kwa TV?
We?
Na wewe man?
Sijai.
Hujai? Imagine sasa ona leo hii.
Naonekana kwa TV.
Na hii si betting.
Hey.
Hivyo tu ati juu because we are husband and wife. So ningetaka kujua Miriam and Steve mulimeet aje?
Yeah.
Nataka kujua journey yenu tu kidogo. How was the journey? How did you guys meet?
Tulipatana tu hivi. Kwa maisha tu.
Maisha gani? Anataka kujua at least maybe kuna mtu pale nje anasema mpoa wangu Miriam alipata wake huko. Acha hata mimi niende huko. Maybe mpoa wangu ako hapo wapi hapo?
Like tulikuwa kwa church. Nilikuwa nimeinvitiwa church na beshte yangu fulani.
Nikaenda nikakuta anapiga drum set. Like alikuwa anapiga smart. Macho yangu tu ilikuwa tu hivi anamwangalia tu. Nikaona beshte yangu nikamwambia ni ule jamaa sinaweza taka pia mimi anipiganga kama hivyo drum set anapiga.
So does it mean, Miriam, you are the one who approached Steve?
Ah, like nikienda kumwangalia nakuta pia ameniangalia, like ni kama tu
Okay, both of you kuna vile mlikuwa mna kadamu kanavurutana ama ni mbavu zilipatana, ni kama mwenzangu ndiye huyu
na vile tu.
Ni kama ni damu ndio ilivutana.
hapa.
Imagine naenda kumwangalia nakuta pia ako zile za ananiangalia.
Na Steve, nikuulize. Mimi niliona kwa msipo you are like, ah, this lady, ah, sijai muona, but kuna vile nini ulicheki kwake ukasema this is the right person?
Nilimwangalia hivi. Kamtamani tu yani.
Ah, kuna ile kitu mwanaume anasemanga maybe nampendea bla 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 yake hivi hivi. Nini ulipata kwa huyu msichana?
Mambo ni mingi niliangalia. Yani siwezi ongea zaidi tu, nampenda tu.
Unampenda tu.
Nampenda tu yani.
Hata sisi wana Suzy Vibes tunapenda hii ndoa yenu. So far miaka ngapi sasa?
So far 4 years. Yes.
Ukai kama uko kwa kina ndoa.
Alai, ni God.
Ni God.
Yes.
4 years. Are you blessed with babies? Baby ama ndo mnajipanga?
Tuko na kabibi kamoja, ka baby boy.
Kanaitwa nani?
Elian.
Elian.
Yes.
So unaweza kuita mama Elian na baba Elian.
Yeah.
Sweet name.
Thank you.
Okay. So, Mama Elian na baba Elian.
Asante. Yes.
For those, mmesema miaka ngapi? 4 years mmekaa pamoja.
4 years. Yeah.
What are the some of the challenges mmekuwa mkiface and how do you overcome those challenges?
Yes, challenges ziko kwa marriage. Like unaweza kuta kuna time yenye job ya baby inaendanga chini. Unakuta tu maybe leo atajauza pesa mingi na maybe mi si yuko job, maybe kamia kwa per days 100, na tuko na mtoto, lazima mtoto anakula fees, unaona. So challenges ziko.
Challenges ziko, but nimeona the key one that you have is hiyo ya kukula, ya pesa, but acha nikwambie ni kila mahali sahii mama. Yenye unapata unashukuru tu Mungu because tomorrow is never promised. Si ndio?
Sure. Yeah.
Na Baba Elian, what are the some of the challenges yenye umekuwa ukiface you and your wife and how do you overcome this challenge?
Challenges ni mingi kwa maisha. Unaweza enda job, ukose job, job unapata ni ile tu ya kuhaso haso mtaani. Pata leo unaweza enda uangukie, kesho ukose.
Yeah.
Kutokea hiyo job, pata wife tena akugoja pale.
Akifikiria maybe unakuja na kitu la
Maybe nakuja na kakitu.
Unajipata hiyo day hujapata chochote.
Yeah.
Sa challenge ni mob kwa maisha. Ni God tu.
Sana.
Ni God tu, but so challenge, acha niwaambie, most of the people wenye nimekuwa face na wao kupatana nao naambia Suzy, challenge yenye tunapata ni kazi, kazi, kazi. It seems kupata kazi sahii ni ngumu.
Yes, kazi.
Steve, ni kazi gani?
Ni hard.
Okay, sahii uko kazi, ni kazi gani unafanyanga?
Sahi. Sahi mi hufanya kazi ya tuseme off-roading hivi.
Oh, hiyo ndio unafanyanga? Okay, sawa. Na Mungu tu atanini. Hata leo isipojipa, tomorrow itajipa, si ndio?
Aki, amen.
I love the fact that both of you kuna vile mnasikizana.
Amen.
Okay, mi hata kama my partner leo hana, hata kama leo hakuna hii, I know nitamvumilia juu namjua. Unajua kuna kitu yenye mtu anakuanga amespot.
Yeah.
Si tulimpenda juu ya pesa, si ndio?
Yeah.
Yeah, okay. Na because of that, Steve, I want you to tell your wife something good. Yenye hujai mwambia hizo miaka 4.
Hizo miaka 4.
Nini ni ungetamani kumwambia? Unasemanga, ah, wallahi next month ni Valentine's Day.
Valentine.
I want to tell my wife.
Within next month, ati nini?
Si ndio hiyo sasa, mwambie hiyo kitu. Usingoje hiyo siku. Ni kitu gani ungetaka kumwambia?
Sasa nitamwambiaje na vile nampenda sasa? Nitamwambiaje? Sasa unless tuseme tu God to bless, nikupeleke tu out, tufurahie siku.
Yeah.
Na Mungu tu aendelee tu kuweka hiyo upendo yetu.
Upendo yenu. Na
Thank you.
Na idumu.
idumu.
Yes, yes.
Mama Elian, hata I want to give an opportunity. Tell your man something good. Hata asikie, nani hata mimi the man.
I feel. Yes, mi kenye naweza mwambia, vile nampenda tu vile ako, nampenda. Napenda pia tukiwork na yeye pia kabisa napenda. Mungu tu atulinde, tuendelee tu hivyo kupendana, tuongeze tutoto twingi twingi twingi.
Tingi tingi.
Twingi.
Okay, unataka mtoto ngapi?
Twingi twingi.
Kwa bidii yako
Tutatu.
tatu.
Saizi niko na kamoja, so tuongeze Valentine tunaongeza kengine.
Na kakue kasichana.
Yes, kasichana pia.
Si ndio?
Yeah, napenda pia Ya kasichana at least.
Steve, wewe unataka watoto wangapi?
So hii tu Mungu akitujalia tu mambo ikuwe sawa, ikuwe kazi vizuri, pesa iwe, watoto ni baraka. Tunaweza hata kama tano hivi bado wako sawa.
Watano.
Sana.
Ni wengi?
Si wengi.
Si wengi, eh.
Si wengi, ni wengi, but si wengi.
Like
Nimesikia ukisema ukipata pesa utampeleka somewhere good, si ndio? Sasa hii 10,000 utaifanyia nini?
Ukiweza tupea.
Si ati nikiweza pea na watumia hii 10,000 kwa simu nitape, what will you do with this 10,000?
Okay. For me naweza taka kwanza nianzishe ka job kangu at least. Yes, sasa niache kukua like nategemea kibarua. Unaona sometimes kibarua haipatikani. Nikuwe na ka job kangu yenye hata time yenye mtoto yuko shule tuko naye hapo kwa job, niache kumpeleka ati daycare.
Okay, sawa basi. Alright. Nimefurahi hiyo time tumespend na nyinyi. I don't want to take much time. Mtoto ako wapi sasa hivi?
Sisi ako shule.
Ameanza shule? Ako miaka ngapi?
Unaanza na 3 years. Yes.
Hey, sira basi nakimbia.
Nakimbia sana, naona lazima tu sasa tujipange before kengine.
Sasa no wonder unasema Valentine upate kengine.
Yes.
Okay, na Mungu ajali awajibu hiyo maombi, si ndio?
Yes, asante.
Sawa basi. So guys, this couple ni watu tu yaani wamekaa 4 years na bado tuna vibe na wao, wako na furaha, ni back to back. Mama, I want you to look at that camera.
Yes.
Can you advise a young lady aolewe? Ama unaweza mwambia sasa na economy tulieni kwanza. What can you tell?
Siwezi waambia na economy. Kama mtu ako willing kuolewa na ako ready, we tu olewa. So pia mimi si kuangalia ati economy vile inakaa sasa nikiolewa. Kama uko na partner mzuri, tu olewa tu na Mungu atawabariki kama sisi.
Atawabariki kama nyinyi.
Yes, kama sisi.
Do you have a specific age ya msichana kusema mimi na wewe Shiru umechelewa? Kuna age ya msichana kusema umechelewa, wewe pata tu kidogo.
Ati wewe umechelewa sijui oh. Unajua kunalingana, kuna yenye mtu anasemanga mimi siwezi olewa kama sijafika 25. Mwingine anasema mimi nikifika 20 nitakuwa nishaolewa. Mimi naweza ambia mtu anza tu kuolewa mapema before ufike hiyo 25. Sasa mimi miaka yangu before nifike 25 mtoto wangu atakuwa amesha grow, amekuwa mkubwa.
Amekuwa mkubwa wa Steve
Yes.
Yeah.
ama Baba Alien.
Yeah.
I want you to look at that camera. Siku hizi vijana hawataki kuoa kabisa. Sijui wanaogopa kwa kina ndoa. Kwa kina ndoa si kuzuri. Can you tell them waoe ama utawaambia vipi?
Bado vijana waoe, nafaa waoe walipe deni za wazazi.
Wazazi.
Sawa, wasiogope, maisha ni ngumu. Ni venye tu mtu ujipange tu kwa maisha, lakini usikatae kuoa.
Watu waoe wasikatae.
Yes.
Usikatae kuoa.
Asikatae kuoa, si ndio? So challenge moja tunakuanga nayo hapa. Me, by the look of things, I can tell you guys you love each other.
Yes.
Munapendana, mnakaa watu wako truthful to each other, to their partner, vile muna vibe.
Kabisa.
Sasa ningetaka kujua, let's assume leo hii upate your partner ako na kamtu, what can you do? Uko na demu mrembo, tuongee tu kweli. Akona kamutu pale, kanamwambia 1 2 3, what can you do?
Kwanza siwezi furahia. Siwezi furahia. Za tu kuwa mpole tu, tuongee tujue shida iko wapi.
Tujue shida iko wapi.
Tujue ni mimi mbaya ama nini mbaya.
Mkae chini mjue ni nini mbaya. Ma'am, upate baba Alien, kuna mtu anamwambia ka vibe pale 1 2 3, what can you do?
Yes. Enyewe siwezi feel poa kwa sababu sasa unajua kucheat si poa. Nikikuta na cheat pia mimi naweza tu tukue tu tuongee, nijue ni nini hiyo msichana nampea kenye simpeangi. Nini hiyo msichana namwambia kenye simwambiangi. Yeah. Nijue ni nini hiyo yenye ameambiwa yenye simwambiangi, unaona?
Yenye humwambiangi.
Yes.
Ujue ni wapi utarekebisha, si ndio?
Yes, nijue ni wapi nitarekebisha kabisa.
Hapo sasa. So, hizo 4 years mmekaa pamoja. Umeshika simu ya mpenzi wako?
Eh.
Ukifanya nini?
Maybe nikijitumia do, maybe nitaka kwenda kwa shop.
Hey! Mimi sinajua M-Pesa pin yake. So there is no way baba Alien anaweza kwambia mi babe leo sina do.
Eh.
Ushakuwa umeiplania ambayo unajua nimebakisha 3K. Hii inanipa tu siku.
Ah, unajua maybe anaweza kuwa amechoka, nimwambie si nitumie do, aniambie tu wewe chukua ujitumie, naenda kuoga.
Wow. Hii siku hizi kwani upendi kwani kwa kina marriage M-Pesa pin, it's not my personal, it's for the whole family.
So Unajua sasa kama mshapendana, ananitrust na mtrust, unaona. Hakuna haja nifiche. Haina haja tufichane ati sasa.
Hakuna haja tufichane, tufichane.
Sasa nifiche ati sasa sijui M-Pesa pin yake hizi ni mbona? Na ni mimi najua ni mimi tu. Na najua ni yeye tu, mbona tufichane?
By then ni poa kuwa open minded. Watu, you never know about tomorrow.
Yes.
Baba ile na hizo 4 years umekaa na your wife, unaishika simu yake?
Mi hushika
Ukifanya nini?
tu hivyo tu kushika tu unajua saa hii simu yake iko pinless.
Oh.
Iko pinless na yangu pia iko pinless. So ni kuaminia, tuko tu open hivyo.
Kaibu kwa open hivyo. Hey, hamnanga hiyo privacy ya.
Sasa unless kuna vitu zingine tu huwanga najifungia, lakini mi sipendi kuingilia hiyo simu yake sana. Ni kuiguza tu once in a while.
You're like, your phone is yours.
Angalia time ni saa ngapi.
I don't want anything from you.
Wewe ukitaka kutumia yangu naweza kupea, ukitaka kutumia yangu hivyo. Lakini privacy kidogo iko.
Yeah.
Hapo sasa me I want to give you an opportunity. The person who has sponsored this show anakuanga ameniambia, you know what, Susan? Watu wamesahau mambo ya couples kabisa. Hakuna mtu anasemanga me I want to appreciate this beautiful couple, I want to appreciate this loving couple. There is no one. So me and the person who has sponsored them niliambia Susan, hii 10,000, just find a loyal couple, a truthful one and a humble one. And how do I zawadi them? Just go kwa street, you go through their phones. If you find they're loyal to each other, then you gift them hii 10,000 Kenya shillings. So ningewasihi wanangu muweze kusaidia simu zenu, tuchokore tu kidogo. Tunasikia mguzange simu za mtu mwingine. So leo hii tuchimba chimba kidogo.
Tuchimbe chimbe.
Nikipata mko tu poa. Niwapee hiyo 10K.
Oh, so tupe simu.
Munipe simu zenu.
Oh.
Eish. Wala yao ndio wanaenda na nyinyi ndio mnafunga hii wiki.
Tuzifungue. Tuzifungue password.
Ama kwa kina ndoa ni kuzuri aje?
Ni kuzuri watu hebu waolewe, watu waache yote mchezo.
Watu
Unajua wengine napatananga kwa barabara, nikiwaitisha simu wanasema ati wataki hiyo 10K.
Kwa nini?
Nashangaa kwa nini?
10K.
Imagine. Nikiwaambia tu nataka kushika simu zao wanaambia hapana, mimi Suzy, mimi sitaki simu zenu. Kama simu zetu wacha achane, wanaenda tu.
Wanaenda tu.
Mbona?
I don't know.
10K eh? Hebu confirm kwanza uturushie hapa.
Guy, hadi wana match.
Ah, asante.
Zina match.
The chocolate one. Nianze na ya nani?
Yote unaweza anzia tu.
The wife is like my man. Na hiyo 10K tunatumia nani?
Unaweza tumia my wife. Na mtrust.
My wife. Na kwanza message my man.
Yes.
Anyone can do.
Yes. Anyone can do.
Umesave aje mtu wako?
Msave my wife.
Hey, my wife, man.
My wife. Oh, thank you.
Umpati?
Kidogo tunamalizia.
Like tunatrustiana. Hata ukashinda hapo.
Eh?
Si ndio babe?
Na tunaaminiana.
Yeah.
We trust each other.
Kabisa ai, nakuaminia ati na kitu kama hii inaweza happen.
Nakupenda. Hata mimi kutrust.
Thank you.
Okay. There you go. Just like that.
Mimi niko
10K inajileta tu hivi. Yako ishajilock ni unlock.
Bye. Okay.
Umemsave aje?
Babe.
Babes, like baby.
Yes. Yes, maybe.
Mimi nakuamini.
Baba Elian, si ndio?
Eh, eh.
I just need one minute from you. Naweza tu excuse?
Ni wawili.
I want to show him something. Kama hakuna shida.
Na baby sword.
Na kidogo tu. So, kuna kitu nimepata hapa. Hizi message alikuwa amezi delete but nimeweka code. So, Baba Elian, kuna namba hapa nimepata.
Yeah.
Hizi message alikuwa amedelete, nimeweka code. Hello mama. Hi babe. How is Elian? Nimewamiss sana. Nilikwambia mtoto wangu hawezi somea public school nikiwa uhai. Utamleta lini? Ngoja kwanza hii mwezi ishe. Sitaki upuzi mama. Elian, kama hutamleta this weekend nakuja huko kumchukua. Ni sawa, acha nijue vile nitaacha nimedanganya huu mzee ndio tuhepe. Now you're talking. Ndio maana nakupenda. I'll be waiting for you guys, nawapenda. Kwanza na miss Mechi yako sana. Hope utakuja ukiwa prepared. Hata mimi na miss kitu yako sana.
Hey. Baby uka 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 uka.
Yes baby, nini kaunasigira?
Zigirite bado. Sasa babes.
Niki? Yes.
Tumefikia hapa sasa.
Wapi baby?
Hapa. Hizi message za nani?
Baby, hizi si zangu.
Ati hello babe. Hi mama. Anakuhitaji huyu.
Baby, sinajua hii simu ni yangu lakini hizi message si zangu baby.
Eh? Ah,
Hizi mati si yakwa.
simu ni yako. Eh, si simu ni yako.
Sijakataa simu ni yangu.
Eh.
Na okay, hizi message si mimi niliziandika. Hebu nione.
Kwa nini?
Baby, haziwezi kuwa zangu.
He. Sasa babe, sijui itakuwaje.
Nini tena babe?
Sijui itakuwaje.
Nini tena imehappen? Tu sahi tulikuwa tu poa.
Sasa babe, uniamini kwa hii maisha?
Ndikiga uteketia neke baby.
Sasa mbona mnaongea na huyu ex wako huyu?
Sasa tulikuwa tunaongea.
Eh.
Sasa baby, sasa tena una jam.
Lazima ni jam juu mimi sijafurahia. Sasa nakuamini hivi yote alafu sasa
Baby, sasa tulikuwa wait, tulikuwa poa. Huyu msichana mwenye amekuja hapa ni yeye amechukua simu yangu mkaenda naye kando. Na George ama kanenyi mwake andika hizi message muke mujirende si yakwa.
Haiwezekani ati ni yeye. Haiwezekani. Haiwezekani.
Uko sure tia si yeye mmeandika na yeye?
Si yeye. Sasa imefikia hapo.
Baby bana.
Eh.
Sasa tumefika hapo. Babe,
Ama haya, nini umekosa?
kitu twagaga nyũmba ĩyo. Hakuna kitu ati nina.
Na sasa mbona unifanyie hivyo?
Sasa babe, nakwambia aje. Sasa babe nashiba.
Ama ushibi?
Si unajua tu chakula iko hapa kwa nyumba, hakuna kitu
Haya, nini sina?
hakuna.
Mechi nakupe?
So you know you're perfect.
Ah, na niambie nini? Ama unataka kumrudia?
Sitaki mbona nimrudi mtu mwenye aliniacha na mtoto hata hajazaliwa then ndamũcokera nĩkĩ?
Eh, na sasa mbona mna chat na yeye?
Ni arenda kũmenya ũhoro wa mwana. Sasa unajua mwana ni wake ndingĩmũhitha.
Eh. Ndũngĩmũhitha nĩkĩ na mutikaranagia nake?
Wewe kama ni vile uelewi.
Naelewa kila kitu, sasa niambie.
Sijakataa tutikaraga nake no lakini ujue the fact is mwana ni wake.
Rĩu mwana wake na tuika nani ndora mwana huyu alafu kutendaje? Mimi ndio naangalia mtoto kula kwake, kusoma kwake.
Sasa sasa kama saizi hakuna job. Tena hana sasa hana baba mwana hata kumpeleka shule. Like usino mtoto hata rafiki zangu ako shule, ako shule, ako shule.
Oh, so muungana tu munimalize nyinyi wote.
Babe, sio sasa tunasema tunakuteta hakuna
Ah, hiyo ni kunimaliza sasa.
babe, hakuna kitu kama hiyo ina happen.
Oh, juu sasa juu mimi sasa juu sina job, sasa mnachukulia hiyo advantage sasa muungane.
Nanya niki tondu arĩrĩ mwana rĩ
Eh. Eh, ndarĩria wega njigue. Ndarĩria.
mtoto saizi juzi amekuwa home amefukuzwa school fees na babake hata kumpeleka shule at least yenye atakuwa namlipia. Babe, oni hata hiyo atakuwa advantage tũtigũkorwo tukĩrĩhĩra mwana thukuru.
Oh, rĩu arĩhĩre mwana thukuru. Mũtigĩthiĩ mũikarage nake na kũu.
Sasa baby umeanza kusema mambo gani hizo?
Sasa thiĩ mũikare nake na kũu. Endeni mkange naye huko. Sasa Mi siwezi kuwa ati mnaongea na yeye. Sasa si bado utampelekea mechi?
Titi nĩngũmũtwarĩra.
Eh.
Unajua tu mimi wako ni wako. Rĩu ye mwana ni ye wake, niĩ nĩ ndĩ waku.
Ah ah. Habagi ũguo mkanjia kwaria thikũ igĩrĩ ũguo. Inazanga hivyo.
Sasa babe, ona saizi kama mimi mwenyewe saizi nimetoka kutafuta job sijapata. Wewe ndio hiyo juzi ndio ulikuwa tu job. Saizi mtoto hata tujue akitokea shule ataenda kufanya nini kwa nyumba, sijui kule
Ah. Ah, mi kama utaendelea na hiyo relationship, mi itabidi sana tuachane sasa. Juu sasa.
Uko sure hebu kuja wewe msichana, si wewe mlikuja hapa kupanga na bwanangu kenye mtakuja hapa kuandika stories zenye sijui ni gani hizo.
Mimi nimechat simu yako saa ngapi?
Ah,
Tumeandika naye saa ngapi?
si amechukua tu simu yako tukaangalia, alianzia yangu, si ndio? Akarudia yako, sio? Sasa
Sasa babe, one like seriously? Babe, usikuwe hivyo hapana.
Mi siko hivyo, ni venye tu yani
Mimi nimekuambia mwanake wake we ni nini ndidi wako. Ana sasa kita hata kutoa mwana private, si ampeleke, sisi tutazaa tu tutampeleka kwa tunataka.
oh, enda kumutwara amutware. Eh? Enda kumutwara amutware.
Sio hivyo babe.
Ĩhĩ, onawe wenda gũthiĩ no ũthiĩ.
Sasa nitaenda niende wapi shwari?
Ĩhĩ, onawe wenda gũthiĩ nĩ ũgũthiĩ tondũ rĩrĩ, niĩ tũtingĩikarania gĩthemba kĩu. Hatuwezi kaa hivyo.
Najua nĩtumanĩtie kũraihu nawe ndirakĩrega.
Eh.
No rĩu ĩ thaa ici nĩ harĩa hakũrora atĩrĩrĩ, thaa ici rĩ bithi nĩyo ĩrendekana nyũmba haha no hoka na mũndũ ũrenda kũndeithia.
Aca, niĩ
Na yandeithia nĩ tondũ ndĩkĩrĩ na mwana wake.
no tondũ ndirĩ na ũhoti. Ĩhĩ, ndirĩ na ũhoti nĩkĩo hakinyĩte hau.
Si ati hivyo. Sio si ati nakucheat.
Ĩhĩ.
Sinalalanga kwako. Nishailala nje. Nililala nje.
Ndũrĩ warara nja. No rĩrĩ, rĩrĩa itarĩ kuo rĩu ingĩmenya atĩa maũndũ marĩa wĩkaga? Angĩkorwo maũndũ nĩ maya ma thimũ, hii story ni ya simu, nitajuaje venye unafanya? Mi nikienda hivyo nakupata.
Ni sawa babe. Pole, ni sawa nitacha story zake kabisa. Basi kie johere tu pole pole. Johera no nĩngũdelete namba yake na ndĩkĩmũtũma.
Eh. Eh.
Pole.
Eh. Rĩu ũrĩa ũgwĩka, niĩ ndingĩhota gũikara nawe.
Sasa babe, hizo ni gani tena umeanza?
Sasa mi siwezi ni kutrust hivyo yote alafu saa pia wewe unicheze hivyo. Ah, mi siwezi. Mi siwezi, itabidi tu uchukue mtoto wako, mwende mkae na yeye. Na
Unataka kusema mimi nirudi kwa huyo naona si nilikuwa nimekuambia vile hata aliniachanishanga na boy. Si unajua tu story zake, si unajua.
eh, saa na nikakuchukua nikakuvumilia, sio? After that umeona unifanyie hivyo.
Babe, pole.
Ni sawa, ni sawa. Ah, wewe fanya hivi, enda muishi na yeye. Ni sawa mimi. Itabidi hivyo. Tutaonana.
Nipe mic yangu.
Umekuja kuharibu ndoa yangu, si ndio?
Sasa nimeharibu aje? Mama ile nimeharibu aje?
Nani alikuwa amekutuma kwa WhatsApp? Nani alikuwa amekwambia uende kwa WhatsApp yangu? Ulikuwa unaenda kufanya nini?
Ah, usiniletee mambo yako tafadhali.
Ulikuwa unaenda kufanya nini?
Sina ulikuwa unataka 10K yangu.
Sasa lazima ungeenda kusoma message zangu na bwanangu.
So huyo ni bwanako? Uko na mabwana wawili?
Maisha yangu inakuhusu na wewe nini sasa? Nani alikwambia kuja kusoma message? Sasa nimewacha nitaenda wapi na mtoto wangu? Ngũthiĩ kũ rĩu nĩndagĩtigwo ngũthiĩ kũ na mwana wakwa.
Si nimeona uko na mzee mwingine hapo.
Mwana wa mtu angifetia niki sasa ni wakithukiria mũciĩ wakwa na tondũ wa 10,000.
Wewe ndio umejiharibia, mimi hakuna kitu nimekuharibia.
Sijareketa wewe ni ndirarega ni ũkuĩte thimũ yakwa. Ni mambo zingine sasa baba baby daddy yangu ndio najua sasa niyo ndio ngũthiĩ ona ndio rĩu ngũkĩambia mũtu niyo ndio ngũthiĩ niĩ ndiũĩ rĩu ndagĩtigwo werũ-inĩ ta njora ndiũĩ kũrĩa ngũthiĩ ndagĩtigwo werũ-inĩ.
Nataka kukula.
Both side. Unaniekelea ngori. Munikome. Acha nitafute watu wenye wako loyal. Niwape hii 10K.
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you showed me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.